Kama unaniona. Vika, nashukuru kwa nafasi, na wewe unaitwa James kama mimi. Watu wanaitwa James ni watu wazuri sana. Asante kwa nafasi na ubarikiwe sana. Hi cousin. Hi cousin. Mna furaha? Kenya iko hapa and Kenya is united except for the thieves. Hello? Nimesema kitu? Ukiangalia hapa Kenya is united. Those fighting this unity by calling them tribalists, they are the tribalists and wezi wakora wa mchana. Mimi nimetoka Kisii. I don't want to bother my brother Matiang'i. Let me tell you, kama kuna watu wamekasirika nukaa kama amekula kasumba ya huyo mtu ni wa Kisii. Fred Matiang'i alikuja Kisii mara moja, Riggy G. Usibother Matiang'i, tumeleta Matiang'i juu, amedonate kazi yake chini, mimi na akina Onyonka, Barongo na wengine, Kisii imefungwa, yeye tumeleta hapa juu aunganishe pamoja na nyinyi na ile glue ya hapa, Kenya iwe moja. So don't bother him. And even he says, and ataambia hapa, kama una bet kwamba atagawanyika, utachoma bet. Ukweli ni kwamba wako pamoja, and I think he should and he will provide the unity of this all the right leaders together. Finally, huyu mzee anaitwa William Samoei Ruto. Mnalau niseme kidogo, sababu mimi nilikuwa na yeye na nilikuwa na Riggy G pale. Mheshimiwa Riggy G, mimi niliona mbele, nikaona hii mtu kidogo maneno yake sio mzuri, nikakitoa. Kumbe niliona na Mungu alinitangulia, nikawacha Riggy G ndani, akaenda kuchinjwa. Wapendwa, let me tell you, this country requires a renaissance. This country requires unity, a unity of purpose. Let me tell you, it is here. Na kama hauko hapa, na lako haliko, ole wako. So tukimalizia, huyu mzee namuita mimi, simuiti Kasongo, namuita Abunuasi. Sababu Abunuasi ni yule alipeana sufuria, akangojea kurudishia sufuria, akarudishia mwenye sufuria, mtoto wa sufuria. Sasa akaenda kuuliza sufuria mwenyewe, akasema sufuria ilizaa na imekufa. Kizaacho ufa, akakula sufuria ya mtu. Sasa yeye anachukua shamba yetu, shamba yetu, anajenga na pesa yetu, na anatuuzia pesa zetu. Sio ni Abunuasi? I have no other story, but I can tell you the writing is on the wall. Watu watakula nyasi kama Nebukadnezar. Asante, Mungu awabariki.
Nataka sasa tumkaribishe ndugu yetu, our brother, the Honorable JB Muturi, tumsalimie. Hi bro. Hi bro.
Nimekuwa mrefu sana. The church na Wakristo, viongozi wote, God is good and all the time. Kuwa hapa leo na kwa kufika mapema, kwa sababu kama singekuwa mapema singesikia the powerful message that Reverend James gave us. In fact, it was quite rejuvenating. Be strong, don't fear. Na sisi najua tuko namna hiyo. Sisi ni wale watu ambao uoga hatuelewi, hatuwezi uziwa, tukiuziwa hatuna pesa ya.